Neno la siku la utiisho: nakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amini nawaambia, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya maneno yako ya uzima, kwa maana neno lako Bwana limetupa mamlaka ya kufunga lolote duniani na kufungua lolote mbinguni. Nasi tukitumia mamlaka hayo tunaenda siku ya leo kufungua baraka zetu kwa kutumia maneno yako ya uzima katika kitabu cha Mathayo sura 18 aya 18 na kitabu cha Mathayo sura 16 aya 19. Tukitumia funguo ulizotupa Bwana, tunafunga na kukataa kila roho zote za maradhi na magonjwa, roho za mikosi, roho za laana na kila roho za kupoteza, kila roho za kuibiwa, roho za magonjwa. Tunaenda kufungulia baraka zako tukitumia funguo ulizotupa katika kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wa 19, tukifungua baraka zetu, tukifungua mafanikio yetu, tukifungulia afya zetu, tukifungua neema yako juu ya maisha yetu Mungu, tukifungua baraka ulizoziamuru kuja juu ya maisha yetu na wao wote ulioagiza kuja kutusaidia juu ya maisha yetu. Tunafungua malaika wako Bwana akapate kuwa pamoja nasi siku ya leo, na kila chochote tutakachokitia mikono Mungu kikawe baraka kwetu, na kila chochote ambacho kimeagizwa kwa ajili ya kutuangamiza kikaangamizwe chenyewe kwa kutumia mamlaka yako. Tunafunga kila roho za visasi na kila roho za mashambulio ya nguvu za giza na ufalme wa kuzimu tukitumia maneno yako ya uzima. Tunafungua baraka zako na neema zako na ulinzi wako Bwana ukawa pamoja nasi, ukaandamane nasi Mungu kila tuingiapo na tutokapo Bwana. Tunatia utiisho wako Bwana kila tunapokanyaga Bwana, tukapamiliki kwa neema yako Mungu. Tunaomba neema yako na ulinzi wako siku ya leo, tukiomba baraka zako na neema zikawe pamoja nasi. Amin.